Kibwage, pasi moja ndefu na amefanikiwa, inawekwa cross ndani huku inapita. Ebuela amejiweka mwenyewe. Mwamuzi anasema mpira umevuka mstari na ni goli la Gor Mahia. Walipishana, mawasiliano hayakuwa katika mstari. Mlinda mlango Sufian Ouedraogo na mlinzi wake wa kulia Steven Ebuela wanajuta na kujilaumu kukiwa sahani ya majuto hayo.
It's a first goal in favor of Gor Mahia.
Wanakuwa sababu ya vijana wa kocha Charles Akono kuanza kuona umetameta wa fainali. Cross nzuri ambayo iliwekwa wakidhani kwamba wamefanya makosa, Kogalo aliyabadili makosa hayo kuwa faida na matunda mazuri. Mlinzi wa kulia Steven Ebuela akaenda kufanya kazi ambayo hakuikamilisha kwa 100% Mlinda mlango Sofiane Ouedraogo aligaga na upo, lakini alishia kula wali mkavu. Mlinda mlango wa Burkina Faso Sofiane Ouedraogo hakuweza kuyafuta makosa ya Steven Ebuela. Ebuela Steven ameondosha Kibwage, lakini mpira haujaondoka. Inawekwa pasi kwa Ansumana Samura. Ilikuwa ni ngumu sana kukwepa madhara ya mguu wa kushoto wa Ansumana Samura.
First goal for Al Hilal. Squad by player number 7, Ansumana Samura.
Hatimaye mtego wa Al Hilal umenasa,
Igitego cya
anairudisha mchezoni Al Hilal na ana level scoreboard. Angalia pasi ambayo iliwekwa na Abdulrazig Omar, lakini umaliziaji wa viwango kutoka kwa nyota ambaye ameonyesha kuwa hatari katika michuano hii tangu kuanza kwake, Ansumana Samura. Ni silaha ambayo ilianzia bench kwenye mechi dhidi ya KVZ, lakini walirudi na kuamini kwamba ana umuhimu kwenye nusu fainali na umuhimu wake umeonekana.
additional time 3 minutes. Iminota 3 y'inyongera. Dakika 3 za nyongezo.
Wakati Jackson Duang kwa nafasi ya Machaka na ameingia tunakwenda kucheza foul. Jackson Duang. Ochuoga foul, piga kiwiko, amepiga kiwiko na kadi ya njano tayari imetoka, na kwa Duang ni kadi ya pili ya njano, hivyo ni kadi nyekundu. Gor Mahia watamaliza mchezo huu wakiwa pungufu. Jackson Duang alionyeshwa kadi ya njano mapema sana baada ya kuingia, na hii ni kadi ya njano ya pili, akipiga ama akidhuru kwa mkono Akire Tempo, na inakuwa ni kadi ya pili ya njano kwa Jackson Duang, mchezaji ambaye ameingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Enoch Momanyi Machaka.